Asante sana wote ambao mko hapo studio tunapokutana tena katika kipindi hiki cha Lulu za Injili katika studio zetu hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Nikualike uweze kubaki katika runinga yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kubarikiwa na nyimbo mbalimbali hii leo tunapokutana tena katika kipindi hiki. Na leo hii tena ninakuja kwako nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sekei. Utaweza kufahamu walianza mwaka gani, lakini pia nyimbo walizonazo na utunzi, lakini pia utafahamu mambo mbalimbali kuhusiana na kanisa, maana pia niko na viongozi wa kanisa, mzee wa kanisa yuko pembeni yangu hapa. Jamani, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Habari ya Sekei?
Sekei njema, Sekei njema sana.
Mzee, habari ya siku nyingi.
Safi. Ndugu yangu Abel Kinyungu, unaendeleaje?
Nafurahi sana tena kuwepo nawe, ni siku nyingi.
Ndio. Siku nyingi kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, amepatia nafasi tumekutana tena, ni jambo la kumshukuru sana.
Naam, kwa majina halisi ni nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Mimi naitwa Dr. Samuel Pius, ni mmoja kati ya wazee wa kanisa wa Sabato Sekei ambaye nimeongozana kwaya nzuri ambayo ukiitazama kwa kweli inapendeza, kwaya ambayo inamtukuza Mungu. Amina.
Nafurahi sana kuzungumza nawe mzee wa kanisa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, na kabla hatujaenda mbali basi nikualike utupatie ombi ili tuweze kuanza kipindi chetu.
Amina. Tuweze kuomba wapendwa, tufumbe macho. Baba Mungu mkuu uketie mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kuja katika studio hii ya Hope Channel Tanzania. Ninachokusihi tu ni kwamba wanakwaya hawa pamoja na wataalamu hawa, hebu wapatie akili na hekima katika utumishi wa siku ya leo, ili vipindi hivi viweze kuwa bora zaidi, na hata wale watakaoviangalia na kusikiliza nyimbo hizo waweze kubarikiwa sana, hatimaye waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Nimeomba katika jina lako Baba na jina la mwanao mpendwa Yesu. Amina.
Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu. Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu. Nijifunze kwako Bwana, ili nikujue, maana wana amani nyingi wapendao sheria yako. Nikae na wewe Bwana wangu, nijifunze kwa karibu mapenzi yako milele. Nijifunze kwako Bwana, ili nikujue, maana wana amani nyingi wapendao sheria yako. Nikae na wewe Bwana wangu, nijifunze kwa karibu mapenzi yako milele. Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na Wakaavyo na Bwana wakimtukuza, ndivyo na mimi nataka nikae. Wakaavyo na Bwana wakimtukuza, ndivyo na mimi nataka nikae. Kama Enoko na malaika, maserafi na makerubi, wakaavyo na Bwana wakimtukuza, ndivyo na mimi nataka nikae. Wakaavyo na Bwana wakimtukuza, ndivyo na mimi nataka nikae. Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu. Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu. Ninatamani na mimi nikae chini ya mawa zako, niutafakari uzuri, wema na fadhili zako, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu, ili niwe na amani, amani ndani yangu, bubujiko la furaha ndani yangu.
Na mpenzi mtazamaji, ni wimbo huo mzuri kabisa ambao nina imani ya kwamba umekubariki nawe umesikia na kutazama kutoka kwa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sekei, mtaa wa Kijenge, ni hapa jijini Arusha, ambapo hii leo niko nao, na kama ulivyosikia wao wanatamani, nami nakutamanisha na wewe utamani hicho wanachotamani, ili baraka za Bwana ziweze kuwa pamoja nawe.
Amina, amina. Amina.
Mzee, hii kwaya ilianza mwaka gani?
Kwaya hii kwa kweli imesafiri safari ndefu.
Naam.
Ilianza tangu mwaka 1995 mwezi wa 9. Ukiangalia sabato ya kwanza mwezi wa 9 ilikuwa ni tarehe 2. Ndipo kwaya hii ilianza rasmi katika eneo la Sekei. Na ilianza kama kwaya dogo tu kwa sababu tulikuwa kama miji isiyopungua kama miji mitano. Kwa hiyo tulikuwa watu wachache sana. Nashukuru mpaka leo miongoni mwa walioanzisha hii kwaya wapo. Mama Kitururu naona yuko nyuma yangu hapa, ninafurahi nikimwona huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana mdogo wangu Hamisi naye yuko pembeni pale ambao tulianza naye, kwa kweli tunamshangilia Bwana.
Sasa mbona wewe sasa hivi huimbi na wakati ulianzisha kwaya na
Kwa kweli mimi ni mwimbaji ambaye amestaafu, lakini sio muda mrefu nitakuja kwa sababu tu ya majukumu. Nimekuwa na majukumu mengi ya kifamilia, ya kikanisa. Sasa ninaona kwamba nikiingia kwenye kwaya naweza nikaleta shida kwa mwalimu, wakati ninaye mwalimu mzuri.
Ilikuwa kwaje wakati kwaya inaanza? Ni wakati kanisa linapangwa ama kama kundi lilipopangwa?
Hapana, lilianza wakati tukiwa kama tawi la shule ya Sabato.
Tawi la shule ya Sabato.
Kwaya imesafiri bwana. Unapoiona hivi usidhani ni mchezo, imekwenda, imetoka mbali. Ilianza kama tawi la shule ya Sabato. Lakini baada kama miaka miwili tukawa kama kikundi cha shule ya Sabato sasa, sio tawi tena, kundi.
Kwa hiyo ilikuwa kama tawi la shule ya Sabato kutoka katika mtaa gani?
Ndio. Kanisa mama.
Kanisa mama lipi?
Wakati ule tulikuwa na mtaa mmoja tu katika jiji la Arusha, ulikuwa unaitwa mtaa wa Arusha.
Mtaa wa Arusha.
Mtaa mmoja tu.
Mzee, ulikuja mwaka gani Arusha hapa? Mbona kama siku nyingi hivi?
Bwana ni kweli nina muda mrefu katika jiji la Arusha, takriban kama miaka 20 sasa, si kidogo.
Umri wa mtu.
Umri wa mtu bwana, kijana kama ndio alikuwa amezaliwa sasa, basi tena anaweza akasema baba nahitaji kuozwa sasa.
Na hukuhama kanisa ukaendelea kusali hapo hapo Kijenge?
Kwa kweli sikuwa makanisa, niliendelea kusali Sekei kwa sababu ni eneo jipya, na mimi Mungu aliweka kitu fulani ndani yangu ya roho ya uinjilisti, na niliowakuta kule nao wakawa ni wainjilisti, tukaona kwamba tuweze kufanya kazi ya Mungu, tuendeshe kazi hii mpaka imefikia hapo.
Sekei. Naam.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Mnafanya nini kuhakikisha kwamba kwaya hii inasonga mbele zaidi kupitia nyimbo na katika uinjilisti?
Huenda nizungumze kidogo tu, mengine atazungumza katibu na mwenyekiti. Kama kanisa kwa kweli kwaya hii tunaipenda, kwa sababu kwaya ni sehemu, ni chombo ambacho ni muhimu sana ndani ya kanisa.
Naam.
Kama hauna kwaya hauna washiriki, kwa sababu kuna washiriki ambao wanakuja tu kwa ajili ya nini? Kwaya. Na kuna watu wanaoongolewa kwa ajili ya nini? Kwaya. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Sabato Sekei tunajitahidi kusapoti kwaya pale ambapo tunaweza. Wakileta mashauri yao tuwafanyeje? Tunawatia moyo
Uko vizuri mzee.
kidogo kwa neema Mungu Bwana. Si unajua kazi ya Bwana ni Mungu ndiye anayetusaidia. Lakini ukiwa ndani ya Bwana nini kinaharibika Bwana? Kwa sababu hatuli vitu najisi, hatunywi vinywaji hivyo haramu, tunakula vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu amevianisha katika maandiko matakatifu. Ukisoma Biblia yako pale, kwa kweli utakuta vyakula vizuri.
Nadhani umeanza udaktari sasa. Na mpenzi mtazamaji, hayo ndio unaendelea kuyapata kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania zilizoko Njiro Hill, Arusha. Nikualike uendelee kubaki hapo ili uzidi kubarikiwa na kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sekei kutoka mtaa wa Kijenge ambao niko nao hii leo, wakiendelea kukubariki kupitia nyimbo, lakini pia ukisikia mahojiano kuhusiana na uendeshaji wa kwaya, lakini pia jinsi kanisa linavyoendesha uinjilisti kupitia kwaya. Kwa sasa usikie wimbo kisha nitarejea.
Huru toka utumwani, sasa niko huru ndani yake. Hakuna ambaye angenithamini kama siyo Yesu kunikomboa, kaniweka huru toka utumwani, sasa niko huru ndani yake. Kanilipia deni langu, deni la dhambi, dhambi imeshindwa, damu yake yanitakasa. Ni Yesu tu, ni Yesu tu anijuaye mimi. Kanilipia deni langu, deni la dhambi, dhambi imeshindwa, damu yake yanitakasa. Ni Yesu tu, ni Yesu tu anijuaye mimi. Habari njema tunawaletea, Yesu aokoa, abadilisha, ruhusu leo aishi ndani yako, utakuwa kiumbe kipya. Habari njema tunawaletea, Yesu aokoa, abadilisha, ruhusu leo aishi ndani yako, utakuwa kiumbe kipya.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni nyimbo hizo ambazo zinakujia kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania. Hii leo niko na kwaya ya Waadventista wa Sabato Sekei. Pembeni yangu hapa niko na mwenyekiti wa kwaya hii, Mama Kitururu.
Rebeka mwandishi.
Sijakosea jina kumbe.
Ndiyo.
Jina la kwanza nani kumbe?
Naitwa Gladness Kitururu.
Nini maana ya Kitururu?
Jina la Kipare hilo.
Jina kwani wewe ni Mpare?
Mimi ni Mmeru kabisa, ila hilo jina la mume wangu.
Oh, Kitururu.
Ndiyo.
Wakati mwingine nitatafuta Mpare nimuulize nini maana ya Kitururu.
Ni
Wewe ni mwenyekiti wa kwaya hii tangu mwaka gani?
tangu mwaka 2017, mwaka wa pili sasa.
Sasa ni mwaka wa pili unaongoza kwaya hii kama mwenyekiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini unaongoza miaka miwili mfululizo?
Nafikiri imewapendeza tu viongozi kuona kwamba niendelee kuongoza. Huenda wameona kwamba naweza kufanya japo kidogo kwa neema ya Yesu.
Changamoto ni zipi mama unazokutana nazo katika kazi hii?
Katika kazi hii kama ilivyo kawaida kwamba mahali penye watu wawili watatu na kuendelea, huwa hapakosekani changamoto kwa sababu kila mmoja ana tabia yake. Kwa hiyo changamoto zipo tu kujaribu kuunganisha umoja wetu ili tunie mamoja na tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, ndipo panapokuwa na mafanikio. Kwa hiyo ni baadhi tu ya changamoto kwamba unaweza kukuta kwamba mwingine hakupendezwa labda na jambo fulani ambalo umejaribu kuliweka sawa ili kuondoa zile tofauti zetu, lakini basi kwa maombi mengi tunafanikiwa na tunasonga mbele.
Sasa ikitokea kwa mfano mmepanga kufanya jambo fulani kwa pamoja, lakini ikatokea wawili au watatu hawajaafiki kufanya hivyo, ama wengine hawakuelewa nini kinachotakiwa kufanyika na hawakufanya, mnafanya nini sasa?
Tunachofanya kwa namna hiyo ni kumuona yule ambaye hakuonesha ukubali wetu, labda kukubaliana na sisi wanakwaya wengine jinsi tulivyopanga, unamuona, unajaribu kushauriana naye na kumtia moyo, kwa sababu vitu kama hivyo lazima vipo, lakini basi mnapoongea ni rahisi pia kuelewa. Kwa hiyo unamuita, mnakaa, mnaongea mmoja mmoja, unamueleza kwa nini hiki hakikwenda hivi. Basi baada ya hapo utamshauri, mtaomba pamoja, hatimaye anaendelea kubadilika na tunasonga mbele, kazi ya Mungu inasonga mbele.
Kwa sasa kwaya hii ina waimbaji wangapi ambao wamesajiliwa?
Kwa kweli kwa sasa hii kwaya ina wanakwaya 40 waliosajiliwa, lakini wanakwaya wanaohudhuria ni kama 30 mpaka 25.
10 wako wapi?
Hawa 10 unakuta wamejiandikisha labda kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wao, wanashindwa kuja kuimba. Kwa mfano labda wengine wamejiandikisha, hatimaye labda wamehama. Wengine wamejiandikisha wakakutwa na changamoto mbalimbali za kiroho, mwisho wakakata tamaa wakarudi, lakini bado tunawafanyia kazi.
Au za kazi. Mpenzi mtazamaji, Bwana akubariki sana. Usikie tena wimbo mmoja kisha nitakuja na mazungumzo zaidi.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, ndiwe Mungu wetu. Baba tunakutukuza, pendo lako la ajabu latuvuta kwako Bwana, uhimidiwe Mungu wetu milele zote. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, ndiwe Mungu wetu. Baba tunakutukuza, pendo lako la ajabu latuvuta kwako Bwana, uhimidiwe Mungu wetu milele zote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu sisi kuwa wanawe katika mambo yote tuyatendayo. Ameahidi atakuwa na sisi. Mungu wetu, kimbilio letu, yeye ni faraja yetu, hakika rafiki wa kweli, ngome imara, uhimidiwe milele zote. Mungu wetu, kimbilio letu, yeye ni faraja yetu, hakika rafiki wa kweli, ngome imara, uhimidiwe milele zote. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, ndiwe Mungu wetu. Baba tunakutukuza, pendo lako la ajabu latuvuta kwako Bwana, uhimidiwe Mungu wetu milele zote. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, ndiwe Mungu wetu. Baba tunakutukuza, pendo lako la ajabu latuvuta kwako Bwana, uhimidiwe Mungu wetu milele zote. Furaha na amani huja moyoni, hasa ninapojua yeye mtetezi wangu, tena sina mashaka wakati wote, ameahidi atakuwa na mimi. Mungu wangu, kimbilio langu, yeye ni faraja yangu, hakika rafiki wa kweli, ngome imara, na kutukuza umwema kwangu. Mungu wangu, kimbilio langu, yeye ni faraja yangu, hakika rafiki wa kweli, ngome imara.
Pendo lako la ajabu latuvuta kwako Bwana, uhimidiwe Mungu wetu milele zote.
Na mpenzi mtazamaji, ni wimbo huu ambao kwa kweli unabariki, wimbo ambao kwa kweli una mvuto, wimbo unagusa kabisa unapotafakari juu ya mshauri wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo.
Yeah.
Ni wimbo ambao umekujia kutoka kwa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sekei hapa jijini Arusha. Nami pia nimeguswa kuimba kidogo, ndio maana umesikia nimepiga kidogo nami sauti ya kwanza hapo. Japo ina kwaruza kwaruza, lakini kwa sababu ya kukosa mazoezi. Niko hapa na mwalimu wa kwaya hii. Mwalimu, habari za siku?
Salama sana.
Nafurahi sana kuzungumza nawe katika kipindi hiki.
Nashukuru mimi pia kufika hapa leo.
Wimbo uliotoka hewani hivi sasa nani kautunga?
Ni nyimbo ambayo nimetengeneza. Ya, nimeandika na
Umetengeneza, umeandika na ukaweka na ala za muziki.
ya kila kitu nimetunga, nimetunga wimbo, nimefundisha na pia nimetengeneza mziki.
Wewe ni mwalimu tangu lini?
Nimeanza walimu rasmi kwa mwaka 2010.
Wapi huko?
Nilianza kufundisha kwaya mbalimbali. Nilianza kwaya za Babati nimefundisha, baadaye nikawa niko Mto wa Mbu, lakini baadaye 2011 nikawa nimekuja Arusha, na nilipofika Arusha nilianza na kwaya ya vijana ya Sakina ambapo nilikuwa kwa muda pale, na akatoa nao toleo moja la album ambayo inaitwa Mcheni Mungu, ambayo imefanya vizuri sana kuanzia mwaka 2012 hapo imekuwa ikiuzika vizuri sana.
Unafanya fanyaje kutunga nyimbo?
Kuna vitu vya msingi sana, ni vitu viwili. Kwanza mimi huwa napenda maombi sana. Lakini mara nyingi sana huwa ninatunga nyimbo nyingi sana siku za Sabato. Yaani ninaweza nikawa madhabahu. Kwa mfano wimbo tumia Mungu wa Mshauri wa Ajabu. Ilikuwa siku fulani tulitoka kwaya, tulialikwa mahali fulani, na hubiri lile lililohubiriwa ni juu ya mshauri wa ajabu. Hubiri hilo lilinigusa. Na hapo hapo nikaandika wimbo. Na baada tu ibada nikakaa na kwaya yangu nzuri unayoiona, tukajifunza huo wimbo. Na nimekuwa nafanya namna hiyo. Na nyimbo nyingi ambazo unaweza kuzisikia ambazo kwaya zimeimba hapa ni nyimbo ambazo nimeziandikia siku ya Sabato mara nyingi sana. Ukuta hubiri limenigusa, napenda sana kuzima mahubiri. Kwa hiyo hubiri likinigusa huwa naandika. Lakini wakati mwingine ninapenda kuandika nyimbo zingine wakati nilipokuwa nimekuwa na utulivu. Inaweza kawa labda ni usiku au majira fulani ya mchana ambapo pamekuwa na utulivu fulani. Ninakuwa ninahamisha akili yangu. Na ninakuta ninapata nyimbo tu, Mungu ananipatia nyingi tu, nyingi tu ninaandika.
Unakutana na changamoto gani katika utunzi?
Katika utunzi kwa kweli namshukuru Mungu, sijaona changamoto kwa sababu mara nyingi ninapokuwa ninaandika wimbo ninakuwa nimekusudia kuandika na nina msukumo wa ndani. Isipokuwa wakati mwingine ni kitu ambacho Mungu anakupa ndani moja kwa moja. Otherwise utajikuta unatumia melody ya watu, umesikia mtu fulani anaimba hivi na unataka kuimba kama yeye, na ndio walimu wengi wamekuwa na style hizo, nataka niimbe kama fulani. Kwa hiyo unakuta akitunga wimbo si kwamba ni kwa sababu kuna msukumo wa ndani, lakini anatunga kwa sababu anataka kufanana na mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwaya nyingi zinafanana fanana, unakuta mbona wanaimba labda kama Kurasini au wanaimba labda kama Nyegezi kwa mfano. Kwa hiyo unakuta mwalimu anapokuwa anaandika wimbo anakuwa na kitu kinachoitwa role models, anataka nifanane na kwaya fulani, kwaya yangu imbe kama kwaya fulani. Kwa hiyo unakuta anatunga akilinganisha, akijaribu kufananisha melody yake na kwaya fulani. Lakini kwangu kidogo inakuwa tofauti kwa sababu ninapokuwa naandika nyimbo mara nyingine unakuta niko usiku hata nimelala kitandani, nitaandika. Nitajikuta nimelala nimepata wimbo, ninaandika na narekodi kwa simu yangu. Kwa hiyo nikiamka asubuhi naanza kukifanyia kile kitu kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikienda kwa njia hiyo.
Unayo matoleo mangapi ya audio lakini pia ya DVD?
Tangu nimekuwa na kwaya hii mpaka sasa nimefanya nayo hili ni toleo la pili kwa maana ya DVD. Wimbo tulioimba Mshauri wa Ajabu ndio albamu ambayo inakuja sasa hivi sokoni, na mtazamaji aisubiri kwa hamu sana kwamba Mshauri wa Ajabu ni wimbo ambao umebeba album yetu hii ya kwaya Sekei kwa maana ya hili toleo la sasa. Na ina nyimbo nyingine nzuri nyingi sana. Kwa hiyo pengine kama amekosa kadhaa, lakini hili si la kukosa. Nadhani ni toleo la pekee sana, halijawahi kusikika.
Kwa nini umesema la pekee sana?
Ni la pekee kwa sababu ya vionjo mbalimbali ambavyo vipo katika album hii. Unaweza ukaona nimetunga nyimbo tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kupata aina moja ya nyimbo. Na nyimbo zingine ladha yake huwezi kupata kwenye kwaya yoyote. Ndio maana nikasema sio ya kukosa kwa sababu ni ya aina yake. Tumezoea kusikia nyingi, lakini hii ni ya pekee zaidi.
Kwa maana kwamba mlichagua nyimbo kadhaa kutoka katika audio mlizofanya, ama ni audio moja hiyo hiyo mkaifanyia video?
Yaani hii ilikuwa iko perfect, yani audio tulioifanya Hatukuwa na swala la kuchagua. Yaani tulikuwa tumejipanga vizuri. Kwa hiyo audio yetu tulikuwa tumeipanga vizuri, tulikuwa tuna nyimbo nyingi. Lakini tukasema kwa hii ya Mshauri wa Ajabu tuende na nyimbo 10. Tukaenda kuzifanyia recording ya audio. Kwa hiyo hatukuwa na shida sana kwa sababu nyimbo zetu zilikuwa ni za uhakika na ziko vizuri. Tuna nyimbo nyingi nzuri, lakini hili ni la pekee zaidi ya yale yaliyotutangulia, kwa sababu tunajitahidi kadri tunavyozidi kwenda mbele tunafanya vizuri zaidi ya kuliko tuliko toka, kwa sababu pia najifunza vitu vingine kwa kwaya tofauti tofauti, na kwaya yangu inazidi kuimprove sana na inabidii sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia tuna project na tunataka kufanya mkataba na moja kati ya kampuni ya wasambazaji ambao pia wanaweza wakasambaza mikoa mbalimbali ya Tanzania. Lakini si hivyo tu, kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi anapoingia katika mitandao ya kijamii kama YouTube atakuta nyimbo zetu. Hata sasa ziko chache pale za YouTube. Kwa hiyo ukiandika tu Sekei SDA Adventist Church Choir atakuta nyimbo ziko pale. Utakutana na nyimbo kama ya Bubujiko na nyimbo moja ambayo imefanya vizuri sana, inafanya vizuri sana hata kwenye Morning Star Radio.
Naam.
Moja ya nyimbo inaitwa Ni Yesu Tu au Hapo Kale Nilikuwa Dhambini. Ni nyimbo ambazo ukiingia kwenye mtandao hata sasa mtazamaji ukiingia nyimbo hizo utazikuta.
Nikupe nafasi umwambie mtazamaji atarajie nini zaidi.
Labda tu niseme kwa ndugu anayenitazama ndani ya Tanzania, East Africa kwa ujumla, lakini ulimwengu mzima ambao mnatazama Hope Channel, kwamba atamani kukaa chini ya mbawa za Yesu, hasa katika kipindi hichi tunachoelekea katika kufunga kwa historia ya dunia.
Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wafundishe maandiko, na atakayeamini huyo ndiye abatizwe. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wafundishe maandiko, na atakayeamini huyo ndiye abatizwe.
Je, umewahi kubatizwa?
Ulibatizwa ubatizo gani? Kwani leo kuna aina nyingi za ubatizo, rafiki.
Kwani jihoji na utafakari
Je, walisomaje andiko?
kama
Kama haujazamishwa ndani ya maji, uko kinyume na maandiko. Kama haujazamishwa ndani ya maji, uko kinyume na maandiko.
ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani, kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani. Usipotoshwe rafiki kwa ubatizo wa bandia, ubatizwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi. Uzamishwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi. Ubatizo sio kunyunyiza maji, wala sio kuruka moto.
Wala hamna fundisho la kuwabatiza watoto wadogo. Biblia inasema atakayeamini huyo ndiye abatizwe. Watoto hawabatizwi bali wanabarikiwa. Ndugu, usidanganyike. Biblia inasema atakayeamini huyo ndiye abatizwe. Watoto hawabatizwi bali wanabarikiwa. Ndugu, usidanganyike.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani, kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani.
wa kweli,
Usipotoshwe rafiki kwa ubatizo wa bandia, ubatizwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi.
ubatizwe, uzamishwe.
Uzamishwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani, kama alivyobatizwa Bwana Yesu katika mto Yordani.
wa kweli,
Usipotoshwe rafiki kwa ubatizo wa bandia, ubatizwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi.
ubatizwe, uzamishwe.
Uzamishwe ndani ya maji mengi kama Yesu Mwokozi.
Na mpenzi mtazamaji, tunasonga mbele katika kipindi hiki cha Lulu za Injili kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania zilizoko Njiro Hill, Arusha. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Lyabwanga.
Lia Bwanga.
Lyabwanga, hilo Lyabwanga ni jina la Kijita.
Hilo jina sio geni sana, sio ndio.
Ni jina la Kijita hilo kama katibu.
Unafanya fanyaje?
Kwa mfano labda kwa sisi kwaya tunapokuwa na mazoezi, tunakuwa na ratiba za kutumiana message kwa waimbaji na taratibu zote za kwaya, taarifa zote zinazoenda kwa waimbaji zinapitia kwangu. Lazima katibu na wataarifu waimbaji kwa njia ya message. Kwa hiyo waimbaji nawatumia message na wajulisha kama chochote kinachoendelea kwenye kwaya au mipango yoyote inayoendelea kwenye kwaya.
Una namba zao za simu ama mnatumia magrupu?
Nina namba zao za simu zote. Tuna sehemu mbili, tunatumia message za kawaida na tunatumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo tuna kundi la kwaya kwenye WhatsApp na tuna message kama kawaida tunawatumia.
Oh.
Kwa hiyo chochote kinachoendelea kwenye kwaya tunataarifu waimbaji kupitia njia hizo mbili.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania. Kwa mara nyingine niko na Ezra Juma Abdalla. Sasa hivi tunavyozungumza, wapo watu wanawatazama na kuwasikiliza, na wengine wangetamani hata kuwaita katika mikutano yao ya Injili, lakini pia katika mikutano ya makambi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Wafanyeje ili kuhakikisha ya kwamba wanawafikia kwa uzuri zaidi na kwa haraka zaidi?
Cha kwanza labda ningetoa namba yangu ya simu na kisha ningetoa namba ya viongozi wengine, na moja kwa moja wanaweza kunipigia mimi kwa namba 0763 86 93 42 au wakapiga 068 57 00 851.
Naam. Naam.
Hizo namba zangu zote mbili ziko masaa 24, wanaweza kupiga ikiwa na program yote. Kwa hiyo ni ya uinjilisti. Kwa hiyo kuna effort, mikutano mbalimbali, wanaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja Kupitia namba hizo na wakaipata kwaya. Lakini pia wanaweza wakawasiliana na mzee wetu wa kanisa, Mzee Pius Kagosi, kupitia namba 0784 47 90 60. Hiyo ni namba ya mzee wetu wa kwaya ama mzee wetu wa kanisa, Mzee Pius Kagosi. Au wanaweza wakampigia mwenyekiti wangu wa kwaya kwa kupitia namba 0759274878. Hizo namba zote ziko hewani masaa 24, wakizipiga wanaweza kuipata kwaya.
Na mpenzi mtazamaji, kwa ujumla hayo ndiyo umeweza kuyapata kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania zilizoko Njiro Hill, Arusha. Kwa niaba ya timu nzima iliyoko hapa, naitwa Abel Sebastian Kinyongo, nikurudishe Dar es Salaam kwa mwendelezo wa kipindi hiki zaidi, na Mungu akubariki.
Amen.